Sana sana Solo, ulinikosea. Si ati ulinikosea, ulinikosea sana kabisa.
Si tulize tu roho. Tulize tu roho at least. Unipe tu muda nijieleze. Unajua tulikotoka ni mbali na tunaenda mbali.
We na nani? We na nani?
Sina wewe babe.
Hey, ati babe. Babe ni nani? Babe ni ule Stacy wako, sio mimi. Mimi nilishaacha kuwa babe kitambo wakati uliniacha na mtoto mdogo.
Sasa yani Liz, mimi sio babe tena. Na vile ulikuwa unaniita bae alafu nakuita babe.
Ah ah. Hizo majina ndio kaitwa na Stacy.
Sasa Stacy na wewe.
Solo.
Si
Solo yani hey, hata usikie aibu ukiniita babe. Babe. Babe.
babe, babe usikuwe hivyo.
Nitakuwa hivyo.
Sasa Stacy anaingilia wapi? Unajua mimi maisha yani miaka inasonga. Na ikisonga tu hivyo naona ni vizuri at least tuongee, turudiane. Unajua mimi ni mzee wako, nilikuwa nimejitolea. Na shetani ako na njia zake tu na mimi nimeamua kuchange kabisa.
Hakuna shetani. Shetani ni wewe. Shetani ni wewe Solo. Shetani ni wewe Solo, wakati uliniacha nimezaa mtoto 2 days ukatoka nikiumwa na mgongo. Surely Solo, wewe ni jirani ya shetani. In fact wewe ndio shetani mwenyewe, wewe ndio chairman wa shetani.
Liz, unaweza niita shetani pia?
Wewe ni shetani, haujui? Wewe ni shetani. Solo, wewe uko so inhuman, unaniacha na mtoto mdogo. Surely Solo. Hata kwetu hujaienda, eh? Kazi yako ni kuzurura huku nje, ukipelekea wasichana ma shopping, ukienda kulala huko. Sasa hiyo ona wamekulisha mokimo, kitambi imeshakuwa kubwa. Mwangalie.
Liz, si nilikuwa na mpango tu tutaenda kwenu alafu ni kujipanga. Unajua kazi yangu ya udere iko na challenges zake. Mdosi ananipatia kazi, naenda mbali, niko Malaba, niko saa zingine naenda mpaka Arusha. Si unanielewa, nilikuwa kazini. Ingekuwa si kazi, ningekuwa hata nilikaa na wewe mpaka ukapona kabisa. Lakini
Solo, uliniacha na mtoto wa 2 days. 2 days Solo, surely. Mimi nafanya hizo kazi zote. Nikiumwa na mgongo, sina maid. Sina pesa Solo, surely.
akili zinyamaza tu.
Ulinitesa, ulinitesa. Mimi sitanyamaza juu ulinitesa. Ulinitesa sana. Na hata hujainipeleka kwenyu.
Pole.
Yaani mimi ni kama mi ni mpango wako wa kando tena.
Tutaenda tu, si ati sikukataa kukupeleka nyumbani. Tulikuwa na unajua tulipanga vizuri kabla hii mambo yaingie, alafu kazi ikanishika, sikupenda kwangu.
Solo, umekuwa ukinibeba ujinga hiyo miaka yote. Eh? Hata hujui mtoto anaitwa nani. Solo, hujui mtoto wako anaitwa nani.
Please, wacha sasa nitakuwa nakuita Mama Karo sasa. Juu si naitwa Karo. Nitakuwa nakuita
Anaitwa Karo, ndio ulimpatia hiyo jina ya Karo. Ama Karo ni mpango wako tena wa kando.
Mama Karo, sikuwa hivyo. Mimi ni mzee wako, nipe tu ile heshima ya mzee, alafu ama mengine tutafanya tu.
Wewe mwenyewe jipe heshima. Kama ujipatie heshima, mimi nakupatia heshima aje? Eh? Unanitesa. Unanitesa na unanitesa na unanitesa sana hii Nairobi.
Lakini na wewe pia. Si nilikwambia tu uachane na simu yangu. Sasa jina ya Stacy ulitoa wapi surely?
Oh. Wakati alikuwa amekwambia umlete shopping, anakupatia mpaka shopping list, eh? Ya 25,000. Na mimi the most ushaifanya kwa nyumba ni ngiri 2.
Unajua simu ndio imetuharibia hii maneno yote. Simu ni mbaya.
Solo, kazi yako ni kunituma kwa kibanda. Mimi nitake tu kwa kibanda, ninunue tu masukuma, masukuma nikule tu ma greens. Ukiniambia hapa tindaka vizuri nikula greens.
Si ni health, si ni healthy.
Zitaniongezea damu. Na sasa unambaia nyama na kuku.
Stacy, sasa Stacy ni nani kweli?
Sasa si ni wewe msana unashindanga kwake. Ama sijui ni mama.
Si ni sister yangu. Si nikwambia kuna sister yangu wa step nani anaitwa Stacy. Huyu Stacy mwingine, unaonikia mambo mengine, nikae mtu mbaya.
Solo.
Mimi si mtu mbaya hivyo.
Solo, mbona unaniona nakamjinga nika sijasoma?
Please, wewe si mjinga. Nikikuchagua nilikuwa najua nimechagua mtu mzuri. Wewe si mjinga. So, please, naomba turudiane. Tuache mambo mengi, tujenge boma, nikupeleke nyumbani, tukae na wewe miaka yote.
Mimi siwezi. Siwezi juu hata sijui hizo siku zote mmekuwa ukifanya nini na huyu Stacy. Siwezi. Mimi sidhani naweza. Sidhani.
Mama Karo, tuliza moyo. Angalia mahali tumetoka na mahali tunaenda. There was a time unajua tu ulikuwa na shida fulani nikakusaidia.
Unajua tu mahali umetoka, unajua tu nimekusaidia na pia nitakusaidia zaidi, nataka nikuwekee biashara kwanza. Mi hii mambo ilikuwa tu ni stage tu nilikuwa nimepita ya maisha kidogo. Sasa huko nimetoka kabisa. Hutanisikia na mambo ya Stacy na
Wataje wote. Stacy na nani mwingine?